Dr. Christine Ishengoma, mkumbuke mheshimiwa ni dakika 7 7.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii kuweza kuchangia kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda sana kumpa pongezi Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Pongezi sana kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji, naibu wake, pamoja na wizara nzima kwa ujumla kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mheshimiwa Spika, nakupa pongezi wewe kwa kuendelea kutulinda humu bungeni, pia na naibu spika kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nawapa pongezi na nasema Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa pongezi kwa familia, naomba kutoa pole sana kwa familia ya ndugu zetu Mchungaji Lwakatare nikiwa mbunge wa Morogoro, pamoja na naibu meya ambaye na yeye ametutoka jana, nawapa pole, pamoja na marehemu wote waliotangulia, na waombea Mwenyezi Mungu aiweke roho yao mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuishukuru serikali kwani imefanya miradi mingi kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Mheshimiwa Waziri Mbarawa Profesa pamoja na Mheshimiwa Aweso wamefanya ziara kweli kwenye mkoa wetu, na kuna miradi mikubwa na midogo ambayo inatekelezwa kwenye mkoa wetu kwenye wilaya zote za Morogoro. Kwa hiyo nawapa pongezi sana, nasema asante sana. Mheshimiwa Spika, pia natoa shukrani kwa mradi wetu wa Magadu ambao mara kwa mara nilikuwa naupigia kelele na usemea sana kwenye bunge hili, pamoja na mradi wa Kihonda ambayo yote inapatikana kwenye manispaa ya Morogoro. Manispaa ya Morogoro huwa tuna tatizo ya maji, maji hayatoshelezi mpaka sasa hivi tunapata kwa mgao, lakini naamini kwa miradi hii ikikamilika maji yataweza kuongezeka kwenye manispaa yetu ya Morogoro. Mheshimiwa Spika, pia naipongeza serikali kwa mradi wa Gairo, kwani Gairo, wilaya ya Gairo tulikuwa hatuna maji. Tulikuwa tuna maji ya chumvi, lakini sasa kwa kutumia mashini ambayo kubwa ambayo ya kisasa imeweza kuchuja chumvi. Kwa sasa hivi kata za mjini tunapata maji safi na salama kwenye wilaya yetu ya Gairo. Ingawaje bado kuna kata ambazo hazijapata maji, lakini niliposoma kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri nimeona kuwa wametengewa na wenyewe wataweza kupata maji kadiri fedha zitakapotoka kwenye mradi, kwenye bajeti hii. Mheshimiwa Spika, napenda pia kushukuru kwa mradi wa kulinda vyanzo vya maji kwa milima ya Uluguru, kwani Uluguru ilikuwa imepoteza uhai wake na uoto wake, lakini sasa hivi tumetengewa bilioni za dola za Kimarekani 27.65 ambazo zitaweza kukamilisha na kuendesha milima ya Uluguru, ambapo kuna mizinga, kuna vikoba kwa kina mama, kuna ujasiriamali kwa kina mama. Kwa kweli nashukuru serikali kwa jambo hili. Mheshimiwa Spika, sasa kwenye bwawa la Mindu. Bwawa la Mindu limekuwa la muda mrefu. Morogoro manispaa hatuna maji ya kutosha, na sisi tunategemea kupata maji ya kutosha kutoka kwenye bwawa la Mindu. Mpaka sasa hivi maji hayatoshi, na kweli narudia kusema kuwa tunapata maji kwa mgao. Kwa hiyo naomba hayo mazungumzo mnayoendelea kuzungumza na wahisani yetu yaishe. Je, yatakamilika lini Mheshimiwa Waziri? Kwani tumesubiri kwa muda mrefu na bado hatupati maji ya kutosha kwenye manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Spika, bwawa la Kidunda. Bwawa la Kidunda ni kweli fidia ambayo ni bilioni 11.4 zimelipwa kwa wananchi, lakini mpaka sasa hivi bado halijaanza kutengenezwa. Jambo zuri ambalo nimeona kwenye bajeti hii ya 2020 2021 ni kuwa wametengewa bilioni 3. Naomba hizi fedha zikitoka, naomba sana zisimamiwe vizuri kusudi bwawa la Kidunda liweze kufanya kazi yake kama lilivyotekelezwa. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji Chalinze namba 3. Mradi Chalinze namba 3 utahudumia mkoa wa Pwani ikiwepo Chalinze pamoja na Kibaha, lakini kwa mkoa wa Morogoro unahudumia vijiji ikiwepo vijiji vya Kidugalo, Ngerengere, Gwata, Maseyu na Rubungo.
Lakini umekaa kwa muda mrefu, ulikuwa umesimama, lakini kwa sasa hivi nimeona kuwa umetengewa fedha kwenye mwaka huu wa 2020 2021 fedha za ambazo ni bilioni 4.5. Naomba sana, mradi huu umesimama kwa muda mrefu Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo hizi fedha zikitoka, uwepo usimamizi wa karibu kusudi wananchi waweze kupata maji na mradi uweze kukamilika kwenye mkoa wa Morogoro vijiji nilivyovitaja pamoja na mkoa wa Pwani Chalinze pamoja na Kibaha. Mheshimiwa Spika, miradi ya miji 28. Naisemea miradi ya miji 28 kwa sababu kuna mji mdogo wa Ifakara ambao upo Kilombero kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Kwa kweli naomba uangaliwe kwa makini, wabunge wengi wamesemea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba uangalie. Nimesoma kwenye hotuba yako, nimeona kuna mambo mazuri. Kama hayo mambo mazuri yapo, kwa kweli naomba yakitokea yatekelezwe kama ulivyoyaorodhesha kwenye mradi huu. Mheshimiwa Spika, nisimalize bila ya kuongea corona. Corona kwa kweli Mheshimiwa Spika, unatujali, unatulinda. Naomba wabunge tufuate kama spika wetu anavyosema na hasa kama viongozi wetu wanavyotushauri. Tuchukue ushauri wa wataalamu wa afya, tuchukue, yani tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda, na kwa sababu tuko hapa Mwenyezi Mungu anatulinda. Watu wote wanaokufa sasa hivi, hata naibu meya wangu na kila mmoja sasa hivi, samahani watu wengi sikukusudia hiyo, lakini watu wengi wanaokwenda inaonekana ni hivyo. Mheshimiwa Spika, utafiti unaendelea kuhusu kutibu corona. Tufuate ushauri wa tiba mbadala. Sisi kwetu Kagera ni kweli tunafukizia, sio mara ya kwanza, sio ajabu. Mafua yakiwa mengi makubwa, lakini sio corona, huwa tunachukua mitishamba, unajifunika, unajifukizia. Hata jana nimejifukizia mimi mwenyewe. Nimechukua mwarobaini, nimechukua mpera, nimechukua miembe nikajifukizia kwa sababu mkalitusi hapa sikuuona. Kwa hiyo naomba tuone hivyo. Pia Mwenyezi Mungu anatulinda.
Tayari kengele,
Mwenyezi Mungu anatulinda. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
ila ulikuwa unaongea jambo la maana, ndio maana nikamezea kidogo.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kunipatia nafasi hii. Nakushukuru sana. Asante.
Asante sana Dr. Christine Gabriel Ishengoma. Kwa wale ambao hawajui utaratibu wa kujifukizia, basi mumuone ili awape consultation ya bure.